Rais Volodymyr Zelensky amezitaka serikali za mataifa ya magharibi kukabidhi mabilioni ya dola za mali za Urusi zilizotaifishwa ili kufadhili ujenzi mpya wa Ukraine. Bwana Zelensky ameiambia BBC kwamba walipa kodi wa kigeni hawapaswi kuwasilisha muswada wa kuijenga upya nchi yake wakati tayari kuna zaidi ya dola bilioni 300 zilizokamatwa kufuatia uvamizi kamili wa Urusi. Ameyasema hayo katika kongamano la kiuchumi la dunia mjini Davos. Bill Winters ni mkurugenzi mtendaji wa benki ya Uingereza ya Standard Chartered. Amesema hatua hiyo inaweza kuweka historia ya kutia shaka.
The global financial community is probably very mixed on that because on one hand, I think many people can see the logic and the fairness of that kind of an action.
Jumuiya ya fedha duniani pengine imepotoshwa sana kuhusiana na hilo, kwa sababu kwa upande mmoja nadhani watu wengi wanaweza kuona mantiki na haki ya aina hiyo ya hatua.
But the world is dependent on the U.S. dollar. The U.S. dollar is the primary currency of trade, and it's the primary currency of reserves. And if the U.S.
Lakini unajua, dunia inategemea dola ya Marekani.
dollar loses its safe haven status, there will be consequences.
Dola ya Marekani ndiyo sarafu ya msingi ya biashara na ndiyo sarafu ya msingi ya akiba.
Now, we may say it's worth it to do the right thing, which I think most of us would agree, at a human level, it's the right thing.
Na iwapo dola ya Marekani inapoteza hali yake ya usalama, kutakuwa na madhara.
But I think that in the long run, the U.S. dollar plays such a central role that we have to be careful about how we effectively weaponize it.
Sasa tunaweza kusema inafaa kufanya jambo sahihi ambalo nadhani wengi wetu tungekubali katika kiwango cha kibinadamu kwamba ni jambo sahihi.
It's already been quite weaponized through the application of sanctions. This would be a further extension of that. Effectively weaponize it. It's already been quite weaponized through the application of sanctions. This would be a further extension of that.
Ameongeza kuwa zaidi ya dola bilioni 300 za akiba ya fedha za kigeni za Urusi zimekamatwa tangu uvamizi kamili wake nchini mwake. Benki kuu za Ulaya zina wasiwasi kuhusu kuweka kielelezo cha kisheria ambacho kinaweza kudhoofisha uthabiti wa kifedha duniani na uaminifu kwa benki za Magharibi. Wanachama wa kundi la G7 la nchi zinazoongoza kiuchumi wanazingatia hatua ndogo zaidi.
Nam, kwingineko, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametaja msururu wa hatua anazosema kwamba zitaboresha maisha ya watoto nchini humo. Hatua hizi ni pamoja na likizo uzazi yenye malipo bora na mpango wa majaribio wa kuanzisha sare za shule kama anavyoarifu Leonard Mubali.
Akizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari kuzindua serikali yake aliyoiteua, Macron ametangaza mipango ya kudhibiti muda wa mchujo wa watoto na likizo ya uzazi.
Chaque génération de Français doit apprendre ce que la République veut dire.
Kila kizazi cha Wafaransa lazima kijifunze maana ya jamhuri: historia, wajibu, haki, lugha, mawazo, hisia ya kina ya heshima na kujitolea.
Une histoire, des devoirs, des droits, une langue, un imaginaire. Le sens profond du respect et de l'engagement.
Na lazima tufanye hivi tangu utotoni kwa kuimarisha usaidizi na matakwa yaliyowekwa kwa wazazi na kurejesha uthabiti wa machaguo yetu.
Et cela dès l'enfance. En renforçant le soutien et l'exigence vis-à-vis des parents, en reprenant aussi le contrôle de nos écrans, qui trop souvent enferment là où ils devraient libérer.
Kwa kuzingatia mapendekezo ya wataalamu niliyowaleta pamoja wiki iliyopita, tutaamua matumizi sahihi ya mchujo kwa watoto wetu nyumbani na darasani, kwa sababu mustakabali wa jamii zetu na demokrasia inategemea mazingira haya.
Sur la base de recommandations au fond des experts que j'ai réunis la semaine dernière, nous déterminerons le bon usage des écrans pour nos enfants, parce qu'il en va de l'avenir de nos sociétés et de nos démocraties.
Hata hivyo, Rais Macron amebainisha mpango wa malipo bora kwa likizo ya uzazi.
Après l'allongement du congé paternité, je crois profondément que la mise en place d'un nouveau congé de naissance sera un élément utile dans une telle stratégie.
Baada ya kuongezeka kwa likizo ya uzazi, ninaamini kabisa kwamba kuanzishwa kwa mpango mpya wa kuondoka kwa uzazi itakuwa kipengele muhimu katika mkakati huo.
Congé de naissance qui viendra remplacer le congé parental actuel.
Kwanza, italipwa vizuri zaidi.
D'abord, il sera mieux rémunéré, il permettra aux deux parents d'être auprès de leur enfant pendant 6 mois, s'ils le souhaitent.
Itawaruhusu wazazi wote wawili kuwa na mtoto wao kwa miezi 6 ikiwa wanataka.
Et surtout, il sera plus court que le congé parental actuel, qui peut parfois aller jusqu'à 3 ans et qui éloigne beaucoup de femmes du marché du travail, mais qui aussi crée beaucoup d'angoisse parce qu'il est extrêmement peu et mal rémunéré et donc crée des situations parfois impossibles.
Zaidi ya yote, itakuwa fupi kuliko likizo ya sasa ya wazazi ambayo wakati mwingine inaweza kudumu hadi miaka 3 na kuwaweka wanawake wengi nje ya soko la ajira.
Rais Macron pia ameahidi mageuzi makubwa zaidi ya kiuchumi, huku akitafuta namna ya kuungwa mkono kupata sheria kupitia bunge, huku chama chake kikiwa na idadi ndogo ya uungwaji mkono wa kura ndani ya bunge. Leonard Mubali, BBC.
Swala la mzozo wa Gaza ndilo limetawala kwenye ufunguzi wa mkutano wa mawaziri wa nchi za kigeni wa mataifa yasiyofungamana na upande wowote NAM, ikiwa ni siku ya tatu kongamano la vuguvugu hilo mjini Kampala. Ni kwenye kikao cha leo ndipo waziri wa masuala ya kigeni wa Uganda ametangazwa rasmi kuwa mwenyekiti wa jopo la mawaziri wa NAM. Mwandishi wetu Isaac Mumena ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kikao cha mawaziri wa mambo ya nchi za nje wa mataifa yasiyofungamana na upande wowote kimeanza leo, ambapo waziri wa Uganda JJ Odongo amechaguliwa kuwa mwenyekiti mpya wa jopo hilo. Mawaziri hao wametaja masuala muhimu yanayopewa kipaumbele katika mkutano huo, ikiwemo ya kisiasa, kiuchumi na mazingira. Naibu waziri mkuu wa Namibia ambaye pia ndiyo waziri wa mashauri ya kigeni Netumbo Nandi ameelezea.
Your Excellency, at the same time, we must not forget the plight of the people of Palestine and Western Sahara.
Waheshimiwa, wakati huo huo, tusisahau watu wa Palestina na Sahara Magharibi kutimiza agizo lililotolewa na Baraza la Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika, pamoja na kuheshimu sheria za kimataifa kuhakikisha haki hizo.
We therefore reiterate the call for the full implementation of relevant UN and AU decisions, as well as respect of international laws and treaties obligation To realize those rights for self-determination.
Naibu waziri wa mashauri ya kigeni na ushirikiano wa kimataifa wa Uganda, Henry Okello Oryem, ameongezea hivi.
Kitu tu ambayo tunataka, hatutaki wagombane, wanataka tu kila mtu aseme kitu ambayo anafikia habari za hii ugomvi ya Palestine na Israeli, alafu mwisho yake tutakuja na document yetu ambayo position yetu ni tupate njia ambayo tunaweza kupata ceasefire, njia ambayo wanaweza kupata maliza hii vita, kuzungumza kwa diplomacy na politics, lakini sio kuendelea na ugomvi.
Mawaziri kutoka mataifa hayo wanaitaka NAM kuzidisha uhusika wake katika siasa za kimataifa, lakini pia kuimarisha ushirikiano miongoni mwao katika masuala ya kiuchumi na mazingira. Waziri Okello Oryem anaongeza tena.
NAM inaweza kuanza kuzungumza na kugeuza vitu ya amani, vitu ya biashara, vitu ya mambo za kureform the UN. Kwa hivyo President Museveni atatumia NAM na kuweka NAM, wacha NAM ikuwe organization ambayo watu wanaheshima.